Kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Kwa kweli nimefarijika na huwezi kuamini, pamoja mimi kwamba nimezaliwa miaka mingi sana ndani ya Dar es Salaam, hii ndio mara ya kwanza nimekufika maeneo haya. Kwa kweli kuna kitu ambacho nilichojiona wanazingiziwa mimi wameni surprise, yani sikutegemea na wala sikuamini. Unakutana na watu yani wanakushangaa, "Ah, pasi milioni," yani hawakuamini kwamba pasi milioni labda anaweza akaja labda huku kwa wanazingiziwa. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi sana. Kumbe Zingiziwa nako Simba wapo wengi wengi mno. Kwa kweli nimefarijika sana sana sana. Kuna kitu wamenijengea, yani kana kwamba mimi watazidi kunipele confidence ya kuendelea kuhesabu ile mipasi yangu. Wanazingiziwa big up sana kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi na ilipo Simba na sisi tupo, kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Lakini kama hivyo chagizo, tukutane Benjamin William Mkapa, hilo ndio chagizo letu kubwa sana sana, na tukate tiketi kwa wingi. Kwanza nawashukuru sana viongozi wangu kwa kiingilio kimekuwa rafiki kwa mwana Simba, nitamshangaa atakayebakia huko Zingiziwa. Na naona makundi yako mengi, anaweza akajitoa huko akajileta kule kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Naona huku Zingiziwa yupo ule Kaniki, nafikiri Selemani Kaniki ndio pande zake, anaweza naye mheshimiwa diwani kitu kama hivi, akatoa gari zake sita saba akawaleta wananchi ndani ya Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Simba Sports. Bro, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana.
Eh bwana, tuzungumzie hili. Wakati tunakuja huku maeneo ya Zingiziwa, majirani zenu bwana wameachia jezi yao mpya ya michuano ya kimataifa. Umeuona mtoko mzee wangu?
Nisiwe mnafiki, sijaiona, lakini na uhakika haitoizidi yetu, na uhakika haitozidi yetu, Na uhakika haitozidi yetu.
Eh? Kweli?
Kwa nini nasema hivyo? Yetu inatengenezwa kwanza, watengeneza jezi ni Diadora. Yetu sisi watengeneza jezi ni Diadora, Wadhamini wetu ni Jayrutty.
Diadora.
Kwa hiyo na uhakika kabisa, sidhani yani, na uhakika watu izidi yetu tutakaitoa.
Simple tu hapo. Umeiona kwanza ya kwanza.
Iko wapi? Hii ya kwanza?
Eh.
Ah, okay, nimeiona. Ya pili nimeiona,
Ile nyeusi.
Nimeona hii ya kijani na Eh, nimeiona kijani.
Eh, umeiona kwanza ya kijani? Umeiona na hiyo ambayo ina mistari mistari.
Eh, nimeiona. Eh, nimeiona.
Vipi, unazionaje mzee?
Hizi mimi nahisi kama Chama cha Mapinduzi, hii ndio sare yao ya ushindi wa chama chao. Navyohisi.
Eh?
Sio zani kuhisi.
Eh.
Nimehisi. Nahisi kama za Chama cha Mapinduzi baada ya ushindi wao. Navyohisi, kwa sababu nikiangalia mbona kama sio jezi,
Nini sasa?
kama vazi la yani kama watu wameshinda labda tukio fulani hivi ndo wanakuwa wanavaa. Yani ninavyohisi, nilivyoiangalia nimeangalia hiyo kijani, sijajua hiyo nyeusi na ikoje, lakini nilivyoona hii ndio hiyo. Kwa kweli awali yote kama nilivyokuambia.